Historia ya maisha ya ndugu Martin Elias Mtaki OFM Captain. Kuzaliwa na familia. Kama nuru ya asubuhi unapopambazuka na kuleta furaha, ndivyo ilivyokuwa katika kijiji cha Nyakatende, Musoma, tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka 1980 ndani ya familia ya mzee Elias Manyoni Safari na Bi Margaret Nyafungo Mtaki, baada ya Mwenyezi Mungu kuwajalia zawadi ya mtoto wao wa pili waliyempatia jina la Martin. Familia hii imebarikiwa kupata watoto 6, wa kiume watano na wa kike mmoja. Wazazi hawa hawakumchelewesha mtoto wao kuonja ladha ya imani Katoliki baada ya kumpeleka nyumba takatifu ya Mungu kwa ubatizo tarehe 26 Disemba 1981 katika parokia ya Mtakatifu Martin de Porres Mwananyamala, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Akiwa kijana mdogo alipokea sakramenti ya komunio ya kwanza tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1990 katika parokia ya Mtakatifu Agustino Mwisenge, Jimbo Katoliki Musoma, na aliimarishwa zaidi kwa neema za Roho Mtakatifu kwa kupokea sakramenti ya kipaimara katika parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Nyamiongo, Jimbo Katoliki Musoma tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 1993. Elimu. Wazazi wa ndugu Martin Mtaki wakitambua msemo elimu ni ufunguo wa maisha, mwaka 1989 walimpeleka kuanza masomo ya elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Matare ambapo alihitimu mwaka 1995. Akiwa na moyo na ari ya elimu, aliendelea kwa kidato cha kwanza hadi cha nne mwaka 1997 hadi 2000 katika seminari ya Wafransalian ya Mtakatifu Francisco wa Sales Kihonda, Morogoro. Hapa ndipo aliwafahamu ndugu wa Francisco wa Kapuchini ambapo alisoma na baadhi ya ndugu. Baada ya kufanya vizuri kidato cha nne, aliendelea kidato cha tano na sita katika shule ya sekondari ya Arusha Meru iliyopo Arusha mwaka 2002 hadi 2004. Safari ya wito. Baada ya masomo yake ya sekondari, aliandika barua yake ya maombi ya kujiunga na shirika la ndugu wa Francisco wa Kapuchini tarehe 6 Agosti 2004. Katika barua hii alishuhudia mvuto wa ndani na wa dhati wa kuwa mtawa Mkapuchini. Alialikwa kwa malezi ya ukandidati huko Miyuji, Dodoma, na tarehe 12 Septemba 2006 alipokelewa kwa malezi ya unovisi katika shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini. Aliweka nadhiri zake za muda tarehe 17 Septemba 2007 katika nyumba ya novisiati Kasita Mahenge. Baada ya nadhiri za kwanza alifanya utume wake wa post novisiati katika kituo cha kiroho Mbagala kwa ajili ya kupata mang'amuzi ya maisha ya jumuiya. Agosti 2008 alijiunga na chuo cha Mtakatifu Bonaventura huko Lusaka, Zambia kwa ajili ya masomo ya falsafa na kumaliza mwaka 2011. Alijiunga kwa masomo ya teolojia katika taasisi ya Salvatorian huko Morogoro inayotambulikana sasa Jordan University College na kumaliza mwaka 2015. Tarehe 15 Agosti 2014 aliweka nadhiri zake za daima. Tarehe 6 Agosti 2015 alipata daraja la upadri katika parokia Mtakatifu Agustino Mwisenge, Jimbo Katoliki Musoma. Utume. Kwa kila hatua ya malezi aliyopitia, ndugu Martin alikuwa nyota na nuru ya matumaini. Alionyesha ukomavu, uwajibikaji na mtu wa kutumainiwa katika kutekeleza na kutunza alivyokabidhiwa, na hasa kipaji chake cha utunzaji wa mifugo na kilimo. Alikuwa mtu mbunifu na msaada kwa wenzake katika jamaa. Alishiriki katika magumu na kuleta suluhisho katika maisha yake ndani ya jamaa alizoishi tangu akiwa hatua za malezi hadi dada mauti alipomtembelea. Hivyo, baada ya upadrisho, viongozi wa shirika walimpatia utume wa kuwa paroko msaidizi katika parokia ya Kilomeni, Jimbo Katoliki Same.
Na kutokana na juhudi kubwa aliyokuwa nayo katika utume kwa miaka miwili, akiwa na ari na uwajibikaji, viongozi wa shirika walimpendekeza kuwa paroko wa parokia ya Hemba Hemba, ambapo alifika tarehe 15 Juni 2017. Alipoanza utume wake kama paroko, waamini wa Hemba Hemba walimfurahia kama paroko mbunifu mwenye ari na nia njema. Baada ya miaka minne, tarehe 15 Juni 2021 alihamia katika parokia ya Kongwa, ambapo amehudumu kwa miaka minne pia kama paroko hadi dada mauti alipomtembelea. Kifo. Mtakatifu Francisco Asizi baba yetu anampa Mungu sifa na utukufu kwa zawadi ya dada mauti ambaye hakuna mwanadamu anayeweza kumwepa. Ndugu yetu Martin alimkumbatia dada mauti alipomjia ghafla siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 7 usiku wakati akipatiwa matibabu baada ya kupata ajali ya gari iliyotokea majira ya saa 3 usiku wakati akitoka Mbande kurejea parokiani Kongwa. Ndugu Martin Mtaki ameishi kama mtawa mkapuchini kwa miaka 18. Amehudumu kama padri kwa miaka 10. Wengi bado tulikuwa na hamu ya kumuona akifanya mengi zaidi. Nguvu na busara zake tunazihitaji bado. Atakumbukwa kwa ucheshi wake na utayari wake wa kutoa msaada kwa ndugu mbalimbali. Alipenda watu wote na aliweza kufanya kazi au utume na watu wa aina zote bila shida. Hakika alijitoa na kujivunia huduma yake licha ya magumu mbalimbali aliyokumbana nayo. Shukrani. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupatia ndugu Martin Mtaki. Kwa kipindi chake cha miaka 45 ya kuishi, miaka 18 ya utawa na miaka 10 ya upadri, amelisaidia kanisa na shirika kwa mengi. Daima tukumbuke kwamba mauti ya mcha Mungu ipo katika mpango mzima wa Mungu, kama mzaburi anavyotuambia, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Zaburi ya 116 aya 15. Pili, tunatoa shukrani kwa ndugu na wazazi wake, jamaa na marafiki walioshirikiana nasi tangu walipopata taarifa ya msiba huu. Tatu, shukrani za pekee ziwaendee ndugu waamini wa parokia alizohudumu, parokia ya Kilomeni, parokia ya Hemba Hemba, parokia ya Kongwa na shule ya msingi Padri Corrado, mliomtia moyo katika wito wake na huduma aliyokuwa anawapatia akiwa nanyi. Mungu abariki wote na kuwajalia faraja yake maishani mwenu. Nne, tunawashukuru ndugu waliokuwa na gari la wagonjwa ambulance ambao walimpatia msaada wa haraka wa kumpeleka hospitali baada ya ajali. Tano, pia tunawashukuru madaktari na wauguzi wa hospitali ya wilaya ya Kongwa waliojitahidi sana kuyaokoa maisha ya ndugu yetu kwa kumpatia huduma ya kwanza. Na mwisho tunawashukuru ndugu wote, jamaa na marafiki mlioshiriki kumwombea ndugu Martin tangu tuliposikia msiba huu wa ghafla, na hata sasa tunawashukuru ninyi nyote mnaoshiriki kumsindikiza katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mwenyezi Mungu atubariki sote tuweze kufika kwake. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Ayubu 1:21. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani.